TV. Leo hii tuko ndani ya Sabasaba kwenye Youth Center. Kuna sherehe bonge la sherehe kubwa kama unavyoona wadada jinsi wanavyopendeza, wanavyong'aa. Leo natakiwa tuambie jinsi gani wamejiandaa kuhusiana na siku kama ya leo ya tarehe 7. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Ya, niko.
Nakuona umependeza ise. Vipi?
Safi.
Poa.
Niko poa.
Jina nani vile?
Singomaza au Adi. Kitako naitwa Mama G.
Okay, hongera, una jina zuri na unapendeza pia.
Asante.
Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Masiti, ukichoka kuniita Masiti niite Mama P.
Mama P.
Ya.
Okay, vizuri zaidi. Mavazi ambayo mmevalia ni ya thamani ya shilingi ngapi?
Milioni 7 kupandisha. Waga navalia ya.
Sema kweli. Mo chap chap kwa haraka hivyo milioni 7 kabisa.
Eh.
Ndugu yangu, hongera, umependeza sana. Vipi na wewe umevalia thamani ya shilingi ngapi hapo?
Milioni 7 kama kawaida.
Na kisi mmemetisha jamani. Mmenikosha ise. Ni hivyo tu. Siku kama ya leo mnaweza kutuambia nini kuhusiana na siku kama leo tarehe 7/7 hizi?
Kwanza siku ya leo niseme ni kama surprise upande wangu.
Ndio.
Ya, ni kama surprise. Maana sikutegemea kama inaweza kawa hivi.
Okay, ushawahi kusherehekea siku kama ya leo?
Hapana, ndio kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Kwa maana tulikuwa bado tupo nyuma sana kifedha.
Oh.
Kwa sasa hivi tushakuwa vizuri na ndio kwa maana hii sherehe pia ipo kwa sasa hivi.
Okay, ila umependeza ise.
Asante.
Sifa zikuendee.
Asante.
Kwa hiyo leo tarehe 7 mwezi wa 7, mnaweza mkatuambia kipi hasa kilichowafanya mpaka leo mkasherehekea 7/7?
Aya, hapo cha kuongea tu. Mwenyezi Mungu ndo ameshia baraka kwetu kupata pepa. Mradi tu tunasherehekea mambo kama haya.
Okay, vizuri zaidi. Vipi na wewe dada Mwasiti, unaweza kutuambia nini kuhusiana na siku kama leo? Maana umedamshi sana, umetoka nyumbani mpaka umefikia stage ya kufika Youth Center ili kusherehekea 7/7. Hii tarehe ya leo ina umuhimu gani kwako?
Ina umuhimu mwingi tu sana au mkubwa tuseme kiufupi. Subiri tu kuwepo ndani ndio utaona umuhimu wa sherehe hii.
Umuhimu wa sherehe kabisa.
Eh.
Okay, nafurahi sana kusikia hivyo dada Mwasiti na dada Mama P, Mama G. Okay, nafurahi sana kuwafahamu maana mimi ni dada natokea Mauzo Classic TV, so napendeni sana na mmetokezea vizuri sana.
Sisi pia tunakupenda.
Mnaweza mkaambia nini mashabiki?
Hatuna cha kuambia tu endelee ku share, kufuatilia TV zetu, mambo kama haya.
Okay, na wewe niambie Mwasiti, unaweza kuambia nini mashabiki?
Ya mashabiki nawapenda na wazidi kufuatilia Mauzo TV kama ninavyofuatiliaga mimi.
Okay, vizuri sana. Asante sana. Mimi ni dada Filomena kutoka Mauzo Classic TV. Leo hii tuko ndani ya Sabasaba kwenye Youth Center hii hapa.